Tumekuja hapa tumeambiwa una dili unapewa hapa na tajiri mmoja kutoka nje ya nchi, tukasema si mbaya na sisi tukutembelee. Kwanza uko poa kama kahawa?
Mimi niko fresh kama kawa.
Tunaona matatizo yanakusogelea, lakini pia deals zinaongezeka. Hongera.
Yeah, wakati wa Mungu ndo sahihi.
Sasa tunaenda wapi tena?
Imeisha wakati tunashuti shuti nini, unajua tena.
Okay. Ah, kumbe ulikuwa unashuti.
Yani wewe unashuti.
Nakumbuka kuna taarifa ilisambaa kwamba wewe na ndugu yako Kicheche mlichukuliwa, na hiyo ni kwa mujibu wa COSOTA, bodi ya filamu Tanzania.
Bodi ya filamu.
Yes. Ile ilikuwaje kwanza?
Walimkamata kama wiki mbili nyuma yeye kwanza.
Walimkamata sio wewe? Ah, okay.
Walimkamata yeye akatokaja, nikaja nikawa natafuta mimi pia. Lakini mimi nipo mkoani ndipo na shoot Snake Boy. Kwa hiyo wakanifuata. Waliponifuata wakanikamata, wakanieleza, kisha wakanikamata pia. Wakanilaza kwa siku hiyo, kesho yake jambo likaisha.
Sawa.
Okay, na tatizo lilikuwa ni nini?
Tatizo ni tulikuwa tupeleke kazi kukaguliwa. Unajua sisi tulikuwa tunafanya tu ni kawaida kawaida, tunafanya tunaposti, tunafanya tunaposti, kumbe kuna utaratibu, tunabidi tupeleke kazi ikaguliwe, kisha ndio tuposti.
Ah, okay. Lakini sasa hivi mambo yameisha. Okay.
Tuambie nimefanikiwa kufika sehemu ambayo unafanya kazi. Wewe unasema mkoani kule Mlandizi. Ni mbali sana na sio rahisi mtu kama hana direction kutoka kwa mhusika kufika sehemu ambayo uliokuwepo. Ulitoa ushirikiano kwa bodi ya filamu ya wao kufika sehemu ulipo?
Tukio kwanza lilivyokuwa ni kwamba tuliwahi kuitwa bodi ya filamu kwa sababu kuna clip tulitengeneza ilikuwa haina maudhui mazuri. Kwa hiyo baada ya kuitwa tukajua maelekezo, tukaambiwa tu tunapeleka clip zikaguliwe, lakini hatukufanya hivyo.
Okay.
Kwa hata walipokuwa wanatafuta wakawa wanatafuta kimya kimya, kwa sababu wangeweza hata kutangaza kwamba tunawatafuta watu fulani na tungenani.
Okay.
Kwa walikuwa wananipigia simu, sasa mimi waga sishiki namba ngeni. Kwa hiyo ikawa ni kipengele kunipata, wakaangalia namna yao wao ambao wanaweza kunipata, wakanipata, wakanikamata na tukaenda kituoni, wale ni walezi, tukayazungumza yakaisha.
Lakini pia haya yote yamekuja mara baada ya wewe kufanya interview na kusema unaingiza B alisema B.
Bilioni 2 point something tangu waanze.
Yes, ndo hizo stories za kwamba umekamatwa na nini zikaanza kufika. Kuna namna yoyote ilikuwa inahusiana na mapato yako ya kazi zako?
Sijui, sitaki kuliongelea sana hilo kwa sababu hiyo issue kama nilivyokuambia ilikuwa ni ya muda. Yaani kuitwa sisi bodi tuliitwa muda. Kwa hiyo labda hiyo nini sijui kusema bii kusema nini, hiyo ni vitu vya juzi tu, sidhani kiukweli.
Lakini kiukweli umetengeneza hiyo pesa.
Zaidi ya hiyo pesa nimezidi kutengeneza.
Okay.
Klabu kulikuwa na some of blunders zote uko nashangaa pia. It was wonders. Watu wengi wanafanya hivyo kama mnavyofanya nyinyi. Wanatengeneza maisha si short clips, si tamthilia, whatever nyinyi mnajua. Wanafanya wengi. Kwa nini walikuwa kwa na Kicheche?
Kwa nini alikuwa kama Kicheche? Hiyo clip ambayo tulitengeneza ambayo ilileta shida ilikuwa ni clip yangu.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nimemshirikisha Kicheche.
Okay.
Kwa baada ya siku ndio tukaitwa bodi. Kwa ile kesi ilikuwa inanihusu mimi na yeye pia. Na maana
Ni clip ipi kama unaweza ukatuambia?
haiko vizuri.
Yaani unachohisi kimeleta shida ni kipi yani?
Sitaki kuzungumzia. Naweza nikazungumzia kama ni matatizo mengine.
Baadaye tunataka mshare experience jinsi ambavyo mmejifunza huko na ushare experience pia kwa watu ambao wanafanya hawajapata matatizo, hawajajisajili bodi ya filamu, lakini still bado wanafanya. Naambia nini?
Mimi nashauri wapeleke kazi kwa sababu siku ikiwaakia watajua utamu wa Central.
Na pesa ambazo tumesikia more than 10 million natakiwa kulipa. Mmeshalipa tayari au tayari mnafanya utaratibu wa kulipa?
Na labda kuelewa vizuri, walidai kwamba ukifanya kosa ukikaidi utalipa milioni 1 faini. Kwa hiyo bado itabidi ulipie video. Kwa sisi tuna changamoto ya kulipia video za nyuma, yaani video zote zile ambazo zipo inabidi tuzilipie, sio nikataja kiasi gani.
Na kila video ina percentage yake.
Kila video inabidi uilipie. Kwa hiyo yani, lakini sio milioni 10 ambayo tunatakiwa kulipa ya faini. Faini ni shilingi milioni 1 kama walivyosema.
Tulisikia unanunua gari jipya na Gari ambayo kila mtu anatamani kuwa nayo. Range ni moja kati ya gari ambayo inaongoza watu kutamani kuwa nayo. Plani zikoje? Maana tulisikia umeagiza mpaka sasa hivi tumeona umeingia na gari ya kawaida kabisa.
Kwa mimi ni gari ya kawaida kumbe.
Ya kawaida zipo town.
Mimi nimeagiza, lakini unajua kwenye kuagiza kuna ucheleweshaji na nini. Yeah, kwa hiyo inabidi nisubiri.
So utakuwa na Range.
Mimi nitakuwa unaponiona unaniona na Range.
Lakini nakumbuka mimi ndio nilithibitishia Clam.
Yeah.
Ukaniambia after 2 weeks hiyo gari tayari itakuwa mkononi.
Yeah.
Nafikiri kama tukifanya ile interview ni more than one month point something imepita na hatujaona hiyo. Shida nini hapo?
Hata mimi nimehakikishiwa ndio 2 week itakuwa tayari. Lakini sasa kuna changamoto zinazotokea hapa na pale, unajua kuna usafirishaji.
Okay.
Kuleta kwa watu waliowahi kuagiza nadhani wafahamu.
Sawa, tuende kwenye hii leo kilichotuleta. Kwanza hongera, na tunasikia safari hii, yani hili dili sio la karibu, yani huyu mtu ametoka mbali. Hebu tuambie kuona namna ambavyo kazi zako zinafika mbali, wageni wanatoka mbali kama hivi wanakufuata. Hebu tuambie kwako wewe, kwa msanii ambaye umeanza chini, mafanikio polepole unapanda, kwako uko proud kiasi gani kuona kuna watu wanakufuata kwa ajili ya kukuletea dili kama hivi? Inawezekana pengine haijakamilika, lakini kukufuata tu ni ishara kwamba kuna vitu kuwa mazuri.
Yeah. Unafanya vizuri.
Mimi kwanza namshukuru Mungu na namuomba Mungu azidi kunibless zaidi na zaidi kwa kile ambacho nakifanya, kwa sababu haimaanishi mimi kwamba ndo nafanya vizuri sana kuliko wenzangu, lakini tu ni wakati wa Mungu na inanipa matumaini pia kuona ninachokifanya kina thamani na ni kizuri.
Tulimwona Kicheche Kongo alijaza watu wengi sana. Leo pia tunaona boss ambaye amekuita kwa ajili ya deal, tunaambiwa anatoka Burundi if I'm not mistaken. Tutarajia kukuona Burundi kwa ajili ya shows na nini since ushaanza kupata wadau?
Hauwezi kuongea bila kumtaja Kicheche.
Sasa si mwanao.
Sasa sitaki.
Huo ilikuwa ni mfano
Sasa si mwanao.
Sitaki, yaani sitaki.
basi.
Kwa nini kinaumiza nikitaja Kicheche?
Sitaki, sitaki. Sitaki, tuende vitu vingine.
Sawa sawa Clam, wakati unapigiwa simu kuhusiana na dili hili hapa, wewe kwenye taswira on your mindset unafikiria labda ni dili la aina gani? Kwa hiyo unavyofikiria wewe.
Kwa kweli mimi mwenyewe sijajua ni lile aina gani, yani niko surprise kuona nahitaji muda.
No, lakini tulipoulizia tulitaka kujua ili tupate content vizuri. Tukaambiwa content zako kuna maeneo zimefika na watu wangependa kukuona kama ambavyo ilitokea kwa ambaye ukitaka tumtaje Burundi, kwamba content zako zinafika. Kupitia mtandao ni rahisi sana kufika mbali. Pengine hauoni idea kwamba utahitajika wapi, pengine uigize kwenye tamthilia zao, ama wewe content zako ziende zikatumike nje ya nchi, au ione katika sura ya namna hiyo.
Rudia swali.
Yaani nakwambia wewe unafanya content na wameona content kupitia mitandao, mtu akafikiri anaweza kufanya kazi na wewe. Tulivyoulizia wakasema alipenda content zako. Kwa hiyo kuna biashara ya kuzungumza kutokana na content ambazo zilitengenezwa kutoka kwako. Hauoni picha kwamba pengine unaona kuna namna labda pengine watataka content zako zinunuliwe ama wewe ukaigize huko, sababu jina lako kwa kule inavyoonekana imesogea.
Vyovyote itakavyokuwa ni sawa, kwa sababu kuna hii sanaa tunafanya ni kama biashara. Kwa hiyo chochote kile kitakachofanyika kinaleta tija, basi tunakifanya.
Hivi sasa hivi unatumia gari ya aina gani?
Sasa hivi natumia tu gari zangu nyingine ambazo nimewapa wasanii wangu na mimi hivyo kama unavyoona hivyo.
Kwa hiyo hii iliyokuja hii ni miongoni mwa magari ambayo yapo kwenye
Yeah, nilimzawadia tu msanii wangu.
Hiyo Mark X si hivi ikitokea leo Clam unapewa uongozi bodi ya filamu, kitu gani cha kwanza ambacho unaweza kukibadilisha?
Hiyo kama kitu ambacho naweza kubadilisha. Sijajua kwa sababu hii sio
Tumeambia tajiri kafika ambaye ana zawadi yako CLAM Vevo.
Sasa sisi tunafanyaje?
Sasa tumeona kwanza tajiri
Tumalize kwanza
Au tuondoe
ama uonane na tajiri kwanza ama imekaaje yako kumaliza kabisa.
ama tumalize?
nadhani kiongozi anaweza kuongea.
tajiri
Tumalize ama inakuwa
Raia,
Tumpokee basi. Basi CLAM Vevo unaweza kwenda moja kwa moja kwa
okay.
Yeye ndo anampokea, sivyo?
ajili ya tumpokee bosi alafu bwana huyo ndio CLAM Vevo kama mnavyoona mtazamaji. Kama mnavyoona mtazamaji, CLAM Vevo anaweza
Naam, kwenye gari yake.
Bwana, kinachotokea hapa ni Clam baada ya kupata ajali, alipata ajali akiwa Mnunuzi na gari yake ilipata damage, iliharibika sana. So kilichoko hapa ni Bwana Clam hatimaye amepata gari yake. Gari yake bwana, ilikuwa ni surprise ya gari yake. Gari yake baada ya kupata ajali na CLAM Vevo bwana alikuwa hajui chochote kinachoendelea. Gari yake imekaa gereji kwa muda mrefu sana. Inakuwaje bwana? Kama unakuwaje? Kama sawa.
Kama unajisikiaje gari yako hii hapo? Kama gari yako
Kaa kule kabisa.
Unajisikiaje
Unajisikiaje bwana?
Analia jamani. Yeah, it's okay.
Bana, ongea chochote bwana. Nadhani twende huku, twende kwenye gari. Nadhani Laila alikwambia kwamba gari tuipata. Hiyo ni furaha ya CLAM Vevo. Kaa hapa basi, kaa hapa. Nadhani Laila alikwambia utapata gari yako baada ya tarehe 20 na kitu. It was like surprise. Tunataka kujua kwa wewe ambavyo unajisikia sasa hivi. Maana tunaona furaha inakuwa nyingi hadi mwanaume anataka kulia.
Nikaza na kuwazia. Yaani kwanza hata before nilipokuwa naongea naye kwenye simu leo niliongea naye, aliniambia kuna na siku alizozitoa, yaani siku alizozitoa ni alisema wiki ngapi kama wiki 3. Sasa sio wiki moja moja na imeisha. Kama wiki moja imeisha, kwa hiyo hii ni surprise kinoma.
Unataka tajiri wa Burundi au ishaisha?
Sawa, hebu tuendelee na issue ya gari. Kama ni muda gani umekaa bila kuona gari yako ndani kwenye macho yako?
Gari iliharibika kwa sababu kwanza niliagiza. Kwa hiyo nikaona ni ndio maana niliona nimepitisha muda kidogo. Nikataka niagize, nikaagiza, lakini sasa ndio kama unavyoona mambo ya kuagiza. Muda unatumia mwingi sana. Lakini nikaenda the end of the day nikasema ngoja nipeleke hii kwa Laida, hii imetengenezwa wakati huo na naagiza. Kwa hiyo ndio nimeleta, lakini sasa imekuwa surprise.
Mapema sana.
Yeah.
Jinsi ambavyo gari na unaona muonekano wake, the way jinsi ambavyo nilitengeneza, nilikuwa nafikiri itakuwa hivi au
Sikufikiri, yaani sinaiona mjomba. Sikufikiri kabisa. Ndio maana hata ilipokuja mimi sikujua kwanza. Kama ni yaani nilikuwa naangalia, mimi sikujua ni gari ya nani.
Wakati tumeona wakati gari inafika, ulifungulia mlango umeangalia sana, alafu umeona baada ya kusoma hii nembo nadhani uligundua kitu, uligundua nini?
Sisi gari yangu hii. Ya, yaani kuna namna fulani hivi. Hiyo Burundi na bara.
Sawa, una mpango sasa wa kuagiza hiyo gari nyingine ambayo umeagiza, mpango uko pale pale au tunaisitisha kwa muda kwa sababu tayari tushapata gari yetu?
Hapana, Range nimeshaagiza, kwa hiyo itakuja na hii. Mimi Harrier ndio gari ya ndoto yangu, unajua. Kwa hiyo ni gari ambayo nilikuwa nayo. Nilikuwa Range, unaweza ukaona mara nyingi natembelea Harrier kuliko Range. Kwa sababu Harrier ndio gari ambayo naipenda na kukubali. Ndio maana hata nikafikia hatua ya kuitengeneza baada tu ya kuambia kuna mtu anaweza kuitengeneza gari yako na kurudi upya kabisa.
Ndio Rider.
Ndio ni Rider. Mimi mwenyewe ukashangaa. Sio unaelewa? Kwa hiyo nikaona okay, sasa mimi sio hivi. Nikaipeleka. Kwa sababu naikubali sana.
Cha kwanza unachoenda kututazama kwenye hii gari bado kwa iko hivi sasa hivi na baada ya tukio la ajali, kitu gani ambacho unatamani kukiona uone imekuwaje na kimetengenezwaje na kiko vipi kwa sasa hivi?
Natamani niendeshe tu. Natamani niendeshe tu. Yaani nachokitamani niendeshe. Yaani kwanza kuiona mimi nimekuwa surprise. Wewe imuulize tu vizuri utaona.
Wakumbushe watu how much cost umetumia mpaka gari imekuwa hivi.
Ah, sasa hiyo ni private hiyo. Siri yangu mimi na yeye. Kama alimtengenezea bure. Kwa ajili ya.